Mlango wa 13, babu hamli rijali aljanazata duna nisa, mlango unaobainisha suala la kwamba jeneza hubebwa na wanaume, halibebwi na wanawake. Wanawake hawabebi jeneza, si jambo lao hilo. Hadithi ya 13, hadithi ya Abu Sa'id, anasema an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha wudi'at aljanazatu wahtamalaha ar-rijalu, idha wudi'at aljanazatu, pindi utakapowekwa mwili, janaza kwa fatha ya jim, ja janaza, wanasema al-a'la lil-a'la, al-fatha lil-a'la wal-kasr lil-asfal. Kilichokuwa juu baina ya jeneza na mwili ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo kilichokuwa juu kinaitiwa fatha, janaza, mwili wa marehemu. Jinaza ni kile kinachobeba mwili wa marehemu kwa kasra ya jim, ji, kwa kuwa iko chini basi ni kwa kilicho chini. Baina ya maiti na jeneza kipi kiko chini? Jeneza. Kwa hiyo jeneza kinaitwa jinaza na mwili huitwa janaza. Dhahiri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith, idha wudi'at aljanazatu, pindi utakapowekwa mwili wa mayit juu ya jeneza, wahtamalaha arrijalu ala anaqihim, na likabebwa na wanaume ala anaqihim, usawa wa shingo zao kwenye mabega, sio anaqihim juu ya shingo zao, usawa wa shingo zao juu ya mabega, ndipo wanapoweka kwa jeneza. Inabebwa hivyo, mtu analibeba usawa wa shingo yake juu ya bega lake. Watu wanne, wawili mbele, wawili nyuma, na wengine wakisaidia wakikaa pembezoni pia wanaweka mabega yao kutoa sapoti katika hali ya kubeba maiti huyo. Kinyume na wanaofanya wengi wa watu leo hii kwamba wanalibeba jeneza wako chini chini, liko chini, wanapanga mstari, kila mmoja analishika na machabo zake chini chini. Sunna linawekwa mabegani, ndio sunna. Wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, na likabebwa na wanaume juu ya mabega yao usawa wa shingo zao. Dhahiri. Na hii dalili kwamba kumbe wanaobeba jeneza ni wanaume, arrijalu wahtamalaha arrijalu. Kwa hiyo wanawake si watu wa kubeba jeneza. Hilo mahali shahidi. Fa in kanat salihatan, kama jeneza hilo likiwa jema, kwa maana akiwa mwema huyo mayit, qala, husema qaddimuni qaddimuni, niwahisheni niwahisheni niwahisheni, tangulizeni, manake niwahisheni, ajilu bi ajilu bi, ndio maana qaddimuni qaddimuni. Na anasema hayo maneno mayit mwema kutokamana na furaha yake kwa yale mubashirati aliyoyaona, mambo ya bishara njema aliyooneshwa. Na hapa kuna dalili kwamba Allah tabaraka wa taala anawaonyesha waja wake manzila zao na daraja zao na yale aliyowaandalia. Anawaonyesha kwenye kipindi gani? Anawaonyesha kwenye kipindi cha kutolewa roho. Wakati wa kutolewa roho anaonyesha. Zimekuja riwaya zikibainisha, kwanza anaonyeshwa moto. Unaona, kama usingekuwa mtiifu wewe, unaona mahala pale motoni pale pale ndio palengekuwa kwako wewe, lakini kwa kuwa umefanya mambo ya taa kadhaa, angalia kule mahala pako peponi ni pale. Wakati gani? Wakati wa al-ihtidar. Anatolewa roho yake, anaona Muislamu mazuri yake, neema yake aliyoandaliwa na Allah tabaraka wa taala katika Ikramu wakati wa karibia kutolewa roho.